Nadhani kila mmoja hapo watumishi wa Mungu ametoka kijijini.
Tumetoka kijijini.
Hebu pata picha, vuta picha watoto wa kike walioko kule kijijini wenye umri tuseme miaka 15 au 14 kabisa, alafu na mtoto wa kike wa mjini wenye miaka kama hiyo. Hebu jaribu kuwaleta pamoja, angalie sasa kuna
Kuna tofauti.
Kuna tofauti mkubwa sana.
mkubwa sana.
Kuna tofauti mkubwa.
Sana sana sana.
Haya, tumeshaikuuliza ni malezi,
Malezi.
yaani mtoto wa kike
Kwani hata wazee wetu zamani, unajua sasa hivi ndio tumepingana na hivi vitu. Walikuwa wanakuambia ukitaka kuoa oa lile boma.
kabisa.
Wewe unafikiri kwa nini wanasema oa?
Unaona kwa nini?
Tabia.
Tabia.
Alafu
Wanajua mama alikuwa na tabia hii.
pia nimeshakuja kujiuliza kitu kimoja. Wazazi sasa hivi hawajui watoto wao kwa undani kwa sababu
Hawajui, wameacha.
Hawajui kwa sababu gani?
mzazi wa zamani wa
Sasa hivi mtu amemzaa mtoto, amwachia mtoto msichana wa kazi, yeye yuko zake bize, hana muda na mtoto.
Na mambo mengine. Ngoja nirudi kitu kimoja. Yaani mzazi wa kipindi kile walikuwa mtoto wake anamjua, yani mpaka wanapoenda wakati wanatuambia kwamba nenda ukaoe kwenye boma
A to Z.
Hata akianza katabia fulani anajua.
fulani, anajua.
Anajua.
Ndio maana alikuwa anatuambia nenda ukaoe kwenye boma fulani, anajua ukoje, anakufahamu toka mdogo. Anamtazama yule mtu pale, anajua huyu mwanangu atawezana na huyu,
Unajua hata wanajua.
Anajua.
wanajua yani kabisa.
Kwani tusitoke, unajua zamani hata katika mazingira haya ya kuoa, sasa hivi ndio yamebadilika. Ulikuwa unaingia chumba cha babako.
Awe.
Hapana.
Sasa hivi si mnaingia tu kama mnaingia kwenye hata ukiingia uani unagonga.
Jamani. Hey.
Sasa hivi chukuru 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 chukuru. Yaani tuko tu, maadili yameporomoka.
Sana.
Tunasema tunaenda kisasa.
Alafu na sisi eti na sisi tunaiacha kabisa ile ayo.
Hivi unajua sasa hivi watoto vidogo wanasema ni mitandao. Mitandao unavaa uchi. Ni mitandao ni wanasema ni nini? Ni utandawazi.
Tandawazi.
Mtoto wa kike.
Lakini ngoja nikuulize, mimi sijawahi kumuona babu yangu ametoka chumba kimoja na bibi yangu. Sijui kuona. Ulishawahi kuona?
Si
Unajua
Sasa hivi mama anafanya uchafu mbele ya mtoto.
alafu hapo ndo najiuliza sasa mbele ya watoto, alafu hicho kitu ukakizungumzia
Wanapigana mabusu mbele ya mtoto. Unamfundisha mtoto nini?
wanaweka movies za ajabu, mzazi na watoto wake wanaangalia hapa movies ya ajabu, unaona anamfundisha nini
Watu wako uchi. Vitu ngoja, ulishai kumuona babu yako?
Asimu na babu.
Maadili yameporomoka. Misingi imeharibika.
Eti babu unaambia mtoto chumbani? Hapana.
Sasa hivi
hivi? Unajua mifano ni mingi. Wakati sisi tunaanza kipindi, wakati kuna mfumo fulani hivi, kuna unasema nini fashion ya kunyoa, wakati inaanza kutokea hii ya kunyoa kituko hivi. Kule nyumbani kwetu sisi walikuwa akionekana kijana amenyoa hivyo ana kazi. Yaani ilikuwa unaalikwa kijiji kizima, yule mtu lazima apigwe kiboko na ataacha. Ilisimamiwa baada ya muda mrefu, baada ya muda kidogo ikasahaulika, ikaachiwa. Mpaka nao wazee walikuwa wanapiga nao wakafanya kitu kama hicho. Unaona ulivyo na nguvu ule ufalme.
Wakanywa. Yani ni kutoka kwenye msingi. Na ndio maana tunazungumzia maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Tukiwa na maamuzi, watu wengi wanahisi ni udikteta. Hapana. Maamuzi ni kulisimamia jambo. Kuwa na maamuzi kwamba mimi sintatoka hapa bila kubadilika.
Ehe. Bila kubadilika.
Maamuzi sahihi kwa wakati sahihi bila kuchomoka
Sahihi.
Chomo.
chomoka. Hebu angalia sasa hivi, baada ya simu janja kuja, hatukatai, lakini ni eneo gani kwenye mitandao unaingia?
Ndio.
Unajifunza kwa kina nani? Kijana, unajifunza kwa kina nani? Wazungu wametuletea X. Tumetazama picha za X. Tumetoka kwenye maadili yetu.
Kwenye maadili yetu.
Maanake tunataka kuiga zile tabia
Tena tayari ameshaiga. Baada ya muda walipojali, walipotazama baada ya muda nao wakaiga kule.
wakaiga.
Unaona?
Sasa tabia hizi wametutengenezea mfumo huo ili sisi tuishi ule mfumo wao. Ndio maana Biblia imesema ni ukombozi wa kifikra.
Fikra.
Tuko kwenye ukombozi wa kifikra juu ya jamii.
Wa fikra.
Ndio.
Tuko kwenye Kujifunza na kumtengenezea kijana njia ili kijana ayaishi yale maisha ambayo Bwana amesema.
Sema.
Kwa sababu gani? Wametutengenezea hivyo ili akili zetu na utashi wetu na nia yetu na hisia zetu zikite katika kuona vile vitu na kuviishi vile vitu. Huwezi kukutana na kijana hata mmoja anayejisifia labda ameanzisha mradi fulani. Leo nilikuwa na vijana fulani nazungumza nao kwa habari ya wasomi. Wasomi wetu wana faida gani kwenye taifa? Tutajadili siku moja. Msomi huyo huyo analia kama darasa la saba.